Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza ajenda pana ya kushughulikia kile alichokiita upuuzi wa watu wa jinsia tofauti wakati wa hotuba katika mkutano wa America First uliofanyika Phoenix, Arizona. Akizungumza na umati wa vijana wa hafidhina Jumapili, Trump aliahidi kutekeleza sera kadhaa muhimu siku ya kwanza tu ya kuhudumu ofisini. Nitasaini amri za kiutendaji kumaliza ukatili wa kingono kwa watoto, kuondoa watu wa jinsia tofauti jeshini na kuwazuia kuingia katika shule zetu za msingi, za kati na za sekondari, Trump alisema, akionyesha nia ya kurudisha sera zilizovunjwa wakati wa utawala wa Biden. Aidha, aliahidi kutekeleza marufuku ya wanamichezo wa jinsia tofauti kushiriki katika michezo ya wanawake. Itakuwa sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, ya kiume na ya kike, alitangaza.
The stroke of my pen on day one, we're going to stop the transgender lunacy. And I will sign executive orders to end child sexual mutilation, get transgender out of the military and out of our elementary schools and middle schools and high school. And we will keep men out of women's sports, and that will likewise be done on day one. Should I do day one, day two, or day three? How about day one, right? Under the Trump administration, it will be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Kwa kuwa wa Republican wanajiandaa kuchukua udhibiti wa mabunge yote mawili pamoja na ikulu ya White House, chama hicho kipo kwenye nafasi nzuri ya kuendeleza ajenda ya kihafidhina kuhusu masuala ya LGBTQ. Wiki iliyopita bunge iliidhinisha bajeti ya ulinzi ambayo inajumuisha kipengele kinachozuia ufadhili wa serikali ya shirikisho kwa baadhi ya matibabu yanayojulikana kama yanayothibitisha jinsia kwa watoto wa wanajeshi wa Marekani. Amri ya kiutendaji iliyopangwa na Trump ya kupiga marufuku watu wa jinsia tofauti kujiunga na jeshi la Marekani itawahusu si tu wale wanaotaka kujiunga siku za usoni, bali pia wale wanaohudumu tayari, ripoti ya New York Times ilisema Novemba. Sheria hii iliyopendekezwa inaonekana kuwa kali zaidi ikilinganishwa na marufuku aliyoanzisha Trump wakati wa muhula wake wa kwanza. Mnamo mwaka 2018, Trump alipiga marufuku watu wa jinsia tofauti kujiunga wazi wazi na jeshi, lakini aliwaruhusu wale waliokuwa wakihudumu kuendelea na nyadhifa zao. Wakati huo, Trump alidai kuwa alishauriana na wataalamu wa kijeshi na kuhitimisha kuwa watu wa jinsia tofauti hawapaswi kuhudumu kwa njia yoyote. Alisisitiza kuwa kuwaruhusu watu wa aina hiyo kuingia jeshini kunaleta gharama kubwa za matibabu kutokana na haja ya matibabu ya homoni na huduma maalumu. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.